Hii ni vita ya mapenzi, ni vita ya mapenzi, ni kisasi kinarudishwa baada ya Harmonize kukifanya kile ambacho alimfanyia Rayvanny, ile kushadadia kwenda kwenye vyombo vya dola na nini. Kwa hiyo anachokifanya hapa Rayvanny ni kurudisha mashambulizi, lakini pia tunachokiona hapa kikubwa ni kwamba watu hawakuwa na bifu jengine zaidi. Bifu ambalo lilikuwepo baina ya Rayvanny na Harmonize, chanzo kikubwa ni Paula. Bifu la kimapenzi ndio bifu ambalo lilikuwepo baina ya Rayvanny pamoja na Harmonize. Hawakuwa na bifu jingine lolote. Huyu Paula huyu ndo ameleta shida. Ameacha watu wazima na ndevu zao wanagombana sasa hivi kwa sababu yake. Kwa hiyo nikiambiwa ni tathmini hii ama niangalie hii, mimi naona hapa ugomvi ulioko mkubwa hapa ni mapenzi tu, hakuna ugomvi mwingine wowote. Yeah.
Wewe ni mwanamke kama mzazi, Kajala, vitu ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, tuseme wewe ndo mama wa Paula, ni reaction gani ambayo unaweza ukaichukua kutokana na hiki ambacho kinaendelea?
Unajua Kajala anajidhalilisha sana. Mwanzoni mimi nilimuonea huruma sana kwa sababu najua mimi ni binti. Hata mimi baadaye nitakuja kuwa na familia yangu, nitakuja kuwa na watoto na nini hivyo. Kwa hiyo mimi mwanzoni nilimuonea huruma sana wakati inatokea ile skendo ya Rayvanny pamoja na Paula. Nikasema I say sio sawa, hichi kitu hakiko sawa. Lakini nimekuja kugundua kwamba Kajala ndio sosi ya vitu vyote hivi. Kwa sababu yeye ni mama, yeye ndio mzazi. Ukiniambia mimi ni mlaumu Harmonize, nitamlaumu kwenye engo gani? Na tusiseme eti Harmonize amemtongoza. Mimi mwanzo nilikuwa najua amemtongoza, yani ndo amemtaka leo ama juzi hapa. Lakini kwa message zinavyoonyesha ni kwamba wale watu tayari walishakuwa ni wapenzi. Lakini baada ya mtoto kuona bwana mkubwa, bwana Nchumali yuko na mama, akaona sasa hii inakuwaje. Lakini watu wengi wanajaribu kutuaminisha kwamba Harmonize amemtaka huyu mtoto juzi. Jamani, mimi kama mkemia, mimi kama KMziwanda, Kajala yule Paula na Harmonize walikuwa ni wapenzi. Zile message, yani kuna vitu havihitaji hata kustoriwa. Japokuwa kuna watu wanajaribu kulazimisha kwamba ionekane kwamba Harmonize kamtaka mtoto juzi. Hapana. Sio, umeelewa? Zile message zinajionyesha, zina uwazi kabisa. Kwa hiyo mtu ambaye anadhalilika zaidi hapa wala sio Harmonize. Harmonize anaonekana ni lijali aliyokamilika kwa sababu kapita na kuku na mayai yake. Sio, umenielewa? Lakini aibu siku zote ikifanywa, yani kitu ambacho amefanya mwanamke na mwanaume, tena kitu cha kimahusiano, mwanaume hana aibu. Mwanaume anapata sifa. Mwanaume hawezi kupata aibu brother. Yaani tuishi humo. Tukisema eti alichokifanya Harmonize ni kitendo cha kikatili sijui na nini, yule mtoto wa Kajala sio mtoto sasa hivi. Yule ni kiungo, ni mtoto alochangamka. Kiungo, yani ni kiungo alochangamka. Tukisema ni mtoto tunakosea watoto. Watoto hawapo hivyo. Watoto ni wanaambiwa na wazazi wanaelewa. Watoto wanaelewa nini maana ya kuambiwa na mzazi acha. Watoto wanaelewa nini maana ukiambiwa na mzazi wako kitu hicho sikitaki. Mtoto anaelewa kwamba hichi ninachokifanya sio sawa. Yule ni mtu mzima mwenzetu. Kwa hiyo mtoto tumtoe kwanza, tunamkosea. Kama mtu ana uwezo wa Vanny Boy na Konde Boy afu tuambie eti ni mtoto, tusidanganyane. Kwenye hili swala mtu ambaye anazalilika zaidi ni Kajala. Sio, umenielewa? Kajala watu wamemshusha thamani. Kwanza baada tu ya kuingia kwenye mahusiano na Konde Boy, mimi binafsi yangu mimi ndio mtu wa kwanza niliyosema ile kapo haiwezi kudumu, kwa sababu ilikuwa Kajala sio level ya Harmonize. Kajala tayari kashapitia madudu huko mavitu kibao, atakuwa atafute mtu akae naye wa kupanga maisha, lakini yeye anataka kubeng mambo ambayo anatakiwa ayafanye mtoto wake anayafanya yeye Kajala. Sio, umenielewa? Kwa hiyo tukisema eti tunamlaumu nanio Konde Boy sijui hapa. Hapa Konde Boy ndio ameonyesha kwamba yeye ni boy. Sijui umenielewa? Yaani hapa ndo kaonyesha kwamba mimi ni boy. Lakini tunamlaumu kwa nengo gani? Tunamshutumu kwa nengo gani? Kimaadili haijakaa sawa. Lakini tukija kwenye uhalisia, yani huwezi kumpa shutuma huyu mzee, huyu nani mjomba Nchumali, Harmonize, Konde Boy, jeshi, mjeshi. Na tunao salamu mpya. Tukiwasalimu kwa salamu ya Konde Boy, sisi tunasema kula kuku na mayai kuendelee vile vile. Sio kwamba eti tutakaa kwa sababu yule jamaa, unajua sasa hivi Bongo Tachu wewe unaweza ukavua hiyo shati yako ya juu na nani ukatembea na boxer. Hapo mpaka huko. Haya, niambie mimi nivue shati hapa nitembee. Naweza. Kwa hiyo aibu inakuwa kwa mtoto wa kike. Aibu haiwi kwa mwanaume. Mwili wa mwanaume hauna aibu brother. Mwili wa mwanamke ndio una aibu. Leo hii kila mtu ni Paula, Paula, Paula. Watu hivi vitu vinatunzwa. Hii ni historia inakwenda kuwekwa.
Hizi ni kumbukumbu. Why uweke kumbukumbu chafu? Kwa sababu bado kizazi kinaendelea, kuna kizazi kinakuja cha Paula mwenyewe, huyo mama anategemea apate wajukuu, si umenielewa? Kizazi kinakuja. Sasa kizazi kikija, unaona mamangu alifanya hivi na hivi na hivi na hivi. Sisi wenyewe ndio tunaharibu watoto, tusisingizie mitandao. Mimi mtu akisema mtoto wangu kaharibika kwa sababu ya mitandao, huyo mtu anatuharibia sisi tu. Yaani ni kama mchawi, kwa sababu haya unatuambia mitandao inaharibu watoto. Kwa hiyo sisi unataka mitandao ifungwe tusiingie Insta. Sisi tucheke wapi? Tutoe wapi stress zetu? Sisi tunatoa stress Insta. Si umenielewa? Sasa wewe ukisema mitandao inaharibu watoto, sio mitandao inaharibu watoto. Wewe ndio umetaka ikuharibu. Wewe ndio umetaka iwe hivyo. Kwa sababu mimi natumia mitandao brother, mimi nimeanza kutumia mitandao na umri mdogo. Lakini nina respect na heshima kwenye mitandao. Ifike mahali wanawake tujitambue. Nazungumza kama mkemia. Na hili swala limfikie Kajala. Kajala sione sifa kutajwa tajwa hivi. Hakuna kitu kinakaa kwenye maisha ya watu kama jambo baya, kama status mbaya. Yaani ukitaka kujua wewe siku ishi afu teleza kidogo tujikanyage, watu wanafufua makaburi, watu wanayo wameyahifadhi. Kajala anatakiwa amwangalie yule mtoto kwa makini sana. Watu wanavyozungumza, unajua Harmonize watu wamekuwa wakimwandama sana sasa hivi.